Angalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Khadija Saidi Mataka. Ni mjumbe katika kamati kuu ya dua ya Mheshimiwa Mufti. Niko hapa mbele yenu kuwahamasisha Waislamu wote wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla. Tuna dua kubwa ya kuwaombea mufti wetu waliotangulia mbele ya haki pamoja na mashehe wetu wote waliotangulia, na pia dua ya kumwombea rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla, ili nchi yetu iweze kuendelea kuwa na amani kama tunavyokuwa kila siku. Nchi za wenzetu wanapenda nchi yetu kutokana na amani iliyopo. Haya yote ni mapenzi na ile kuwa na imani na hizi dua ambazo tunazifanya, kwa sababu dua ndio kila kitu. Dua zinasaidia vitu vingi, zinaleta amani, zinaleta upendo. Kwa hiyo nawahamasisha ndugu zangu tujitokeze kwa wingi. Dua hii inatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 8 mwezi huu wa 5, tarehe 9 na tarehe 10. Itakuwa ni kwa siku tatu mfululizo. Tarehe 8 itafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Mapinduzi wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Na tarehe 9 tutakuwa na dua ambayo itaombwa na kuongozwa na Ukhtu Baida aliyekuwa mke wa Mufti aliyetangulia Hemed bin Jumaa bin Hemedi. Na siku ya mwisho ambayo ni tarehe 10 ni siku ya kilele, ambayo siku hii itafanyika pale Mwalimu Nyerere Posta. Tunawaomba mjitokeze kwa wingi, kina baba, kina mama, vijana, wazee, wote tunawakaribisha. Na kwa upande wa wanawake siku hiyo tutavaa mitandio meupe, yani waalikwa wote tutavaa mitandio meupe, na siku ile ya tarehe 8 tutavaa mitandio ya rangi ya kijani, na tarehe 9 tutavaa mitandio ya rangi ya blue Masai, ama wenyewe wanaita royal blue. Kwa hivyo siku zote hizo tatu zitakuwa na sare zake. Jamani, tujitokeze tuje kuomba dua. Dua ni dawa, dua ni kinga, dua ni tiba. Kwa hivyo tujitokeze kwa wingi misikitini, vyuoni, madrasa zote tunawahitaji jamani, kina mama, mabinti, hasa mabinti zetu waje wapate dua jamani. Kama tunavyoelewa mambo yamebadilika sana, hali zimekuwa mbaya, maadili yamekuwa mabovu. Kwa hivyo hizi dua zitatupelekea kuwa katika mwelekeo ulio sahihi kabisa. Washime alaikum, karibuni sana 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 sana. Na haya yote ni matunda ya mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, katika malezi yake aliyotupatia, na ndio maana tunakuwa katika njia ambayo iko sahihi, kwani mufti wetu anapenda amani, anapenda upendo, na siku zote ndivyo anavyotulea na kutuelekeza tukifuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuishi kwa amani na upendo. Na kauli mbiu yake Mheshimiwa Mufti ni kwamba jitambue, badilika, wacha mazoea. Ndio hivi jamani, tubadilikeni, tuache mazoea, tuende katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika mwelekeo uliokuwa wa kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.